A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Bilal Muslim, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika mwendelezo wa darsa zetu hizi za kuhusiana na fiqhi ama hukumu za sheria ya Kiislamu kwa mujibu wa fatwa za Saidi Ali Hussein Sistani dama dhilluhu, ambapo tumeelezea kwamba tutatumia sana fatwa zilizoko ndani ya kitabu cha Alwajiz kilichokusanya fatwa za Said Sistani dama dhilluhu, ambacho kitakuwa ndio dira yetu. Lakini tuliahidiana katika darsa iliyopita ya kwamba tutarudia kama ukumbusho pale tulipoishia katika darsa iliyopita. Kwa hivyo, ili kuweza kupata mlolongo ni lazima tuweze kukumbushana kile kilichopita. Mjadala wetu ama maelezo yetu yaliyopita, tumesema ya kwamba tutaanza katika taklidi, na taklidi tumesema haifanywi katika usulu dini, bali inafanywa katika furuu dini. Lakini furuu dini tumesema ziko 10 ambazo ni swala, saum, khumsi, zaka, haji, jihad, amru bil ma'ruf, nahyi anil munkar, yani kukataza maovu na kukataza nahyi anil munkar na amru bil ma'ruf, yani kuamrisha mema na kukataza maovu. Lakini tukasema kuna tawalla na tabarra. Haya yote hayana haja kueleza sana, tumeelezea katika darsa yetu iliyopita. Lakini tukazungumza ya kwamba mukallaf ambaye ametimiza masharti ya kisheria, mwanadamu aliyetimiza masharti ya kisheria ili kuweza kutekeleza ibada zake za kisheria, yani kutekeleza hizi furuu din, ni lazima azitekeleze ndani ya engo hii au ndani ya wigo huu. Ima awe ni mujtahid, awe ana uwezo wa kutoa fatwa katika machimbuko yake, na hii ni kazi ya mtu ambaye amefikia daraja kubwa sana katika upande wa elimu ya dini ya Kiislamu. Au awe ni muhtat, anakusanya fatwa za pande mbili na kuweza kufanya balance ya fatwa zile mbili. Na mfano wetu kama mnaukumbuka, tulitoa mifano miwili, lakini nitaanzia na mfano mmoja ambao unakumbusha mfano wa pili. Mfano wetu tuliotoa ni mfano wa kwamba kuna marji'i mmoja, kuna mujitahidi mmoja ametoa fatwa ya uharamu wa kitu fulani na mwingine akatoa fatwa ya uhalali, uhalali wa kitu kile kile. Kwa hiyo huyu muqallid anachopaswa yeye, huyu muhtat, kumradhi, huyu anayefanya ihtiyat, anachopaswa yeye ni kuweza kufanya balansi ya hizi fatwa mbili. Kwa hivyo, kwa vile fatwa moja imesema ni haram na nyingine ikasema inajuzu, yani ni halali kufanya kile ambacho ameambiwa na yule wa kwanza, anachofanya katika balansi ni kukiacha kile kitu ili kithibiti siku ya Kiyama. Kama kitu kile kitakuwa ni haramu, basi yeye atakuwa amekiacha. Na mfano wa pili ni kinyume chake, ambacho fatua imetoa uwajibu wa kitu kwa marjii fulani au mujtahidi fulani, lakini mwingine akatoa fatwa ya umustahabu wa kitu kile kile. Kwa hiyo ihtiyatu kwake ni kuweza kufanya, kwa sababu kithibiti siku ya Kiyama ya kwamba yeye hakufanya, inakuwa kwake anaonekana amefanya. Yani kithibiti kwamba kile kitu ni wajib siku ya Kiyama, basi yeye atakuwa amefanya, kwa sababu amefanya kwa mujibu wa ihtiyat. Kwa hivyo ima awe ni mujtahid au mujtahid kama tulivyoeleza, au awe ni muhtat kama tulivyoeleza. Lakini tatu hawezi kutoka katika hii pia, ima awe ni muqallid kama mimi na wewe, kama hatujafikia daraja hizi, kwa yule ambaye anatufuatilia, Na ndio wengi ambao tuko katika sehemu hii. Kwa hivyo muqallid ndio yule ambaye tunamzungumza kwamba ni lazima na yeye vile vile awe ibada zake zinaenda katika sharti hili, na lazima amfuate marjii ambaye ana elimu zaidi kuliko wengine, na hii ndio ambayo tumeahidiana kuweza kurudi nayo leo. Katika masharti ya huyu muqallid anayefuata kumfuata mujitahidi, ni lazima wakati wa kufuata aweze kumtafuta marjii ambaye ana elimu zaidi kuliko wengine. Na imani swali ambalo utakalo liuliza katika nafsi yako ni kwamba nitamjuaje mwenye elimu kuliko mwingine? Sheria imeturahisishia mambo yote ambayo tumeamrishwa kuweza kuyafanya. Katika moja ya hayo ni hili la kuweza kumtafuta ambaye ni aalam, yani mwenye elimu zaidi kuliko mwingine. Katika kumtafuta mwenye elimu kuliko mwingine kuna njia tatu za kuweza kumjua. Njia ya kwanza ya kuweza kumjua mwenye elimu zaidi ni muqallidi kuwa na yaqini mwenyewe kuhusu marji gani amfuate. Yani kama atakuwa na yaqini ya kwamba fulani katika hawa maraji, mathalan akawa na yaqini 100% kwa elimu yake na kwa ujuzi wake huyu muqallid, akajua kwamba Saidu Sistan dama dhilluhu ndio aalamu kuliko maraji wengine mathalan, ni wajibu kwake kumfuata. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, aambiwe na waadilifu wawili wamkhabarishe kwamba marjii fulani Saidu Sistani mathalan ni aalamu kuliko marajii wengine. Kwa hivyo ni wajibu kwake kumfuata kwa mujibu wa habari ya waadilifu wawili, na sharti la hawa waadilifu wawili ni lazima waafikiane katika ile habari, isiwe mmoja anasema Saidu Sistani na mwingine labda anamtaja marjii mwingine. Na tatu na mwisho, njia nyingine ya kuweza kumthibitisha marjii kwamba ni aalam ni kuona kundi kubwa la watu linamfuata. Kwa hiyo kama kundi kubwa la watu wenye elimu wanamfuata marjii huyo, basi inatosha kwako kuweza kumfanya ni alam. Lakini kundi kubwa uwe na uhakika na uwe na imani nalo kwamba lina elimu katika masala mazima ya umarjiia na kujua mwenye elimu. Kwa hivyo ili muqallidi aweze kufanya ibada zake na zikubalike, ni lazima awe ni muqallid, anamfuata marji, na marji huyu lazima awe ni mwenye elimu kuliko wengine. Lakini jambo lingine la msingi kwa huyu muqallid ni lazima ajue ni namna gani atazipata fatwa za huyu marji. Kwa hivyo kuna njia ambazo zimewekwa kwa huyu muqallid za kuweza kupata hizi fatwa, kwa sababu kumpata marji'i tu haikutoshi, na endapo utampata marji'i kwamba ni a'lam na haukutafuta fatwa zake ukafanya kinyume na fatwa zinavyoeleza, pamoja na kwamba wewe ushaitikadi ya kwamba marji'i fulani ni a'lam na wewe haukufanya kwa mujibu wa fatwa zake, ibada zako zote ulizozifanya ni batil na utaadhibiwa, maadhallah, utaadhibiwa au tutaadhibiwa kwa wale ambao hatukutafuta fatwa na hatukujibidisha kusoma na tukafanya kinyume na fatwa za wale tunaowafuata kwa ibada zetu ambazo tumezifanya. Kwa hivyo ikitokea kwa mfano marjii wako, natolea mfano, marjii wako anasema ya kwamba kuzamisha kichwa kizima ndani ya maji ukiwa umefunga kuna haribu funga yako, na wewe ni mvuvi, ukaenda ukavua na ukazamia ndani ya bahari, ukaoga, ukazamisha mwili wako mzima na kichwa kizima ndani ya maji, basi funga yako inakuwa ni batil na haitokubaliwa. Kwa hivyo kila anayefuata marjii wake ni lazima atafute fatwa na ajue njia ya kutafuta zile fatwa, Na njia ziko nne za kuweza kutafuta fatwa za marjii unayemfuata. Njia ya kwanza ni mtu kumsikia marjii mwenyewe moja kwa moja. Marjii amsikii akitaja ile fatwa anayoitafuta au zile fatwa ambazo anahitaji azifanyie kazi, amsikie marjii mwenyewe akizungumza. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kusikia waadilifu wawili wakinukuu kutoka kwa mujitahidi anayetaka kumfuata. Na marjii na mujitahidi tukitaja tunamkusudia huyo huyo mmoja. Kwa hivyo isionekane kwamba anataja watu wawili. Kwa hivyo amsikie mwenyewe au asikie waadilifu wawili wakinukuu kutoka kwake. Hii ni ya pili. Tatu, asikie kutoka kwa mtu mmoja anayemwamini akinukuu kutoka kwa marja. Hii ni ya tatu. Nne na mwisho ni apate fatwa kutoka katika Risalatul Amaliya ya marji'u husika, ya mujtahidi husika anayetaka kumfuata, na hii risala aiamini fatwa zake kwamba zinatoka moja kwa moja kutoka kwa marji'i anayetaka kumfuata. Mathalan, nataka kumfuata Sayyiduna Sistan, Sayyid Ali Sistan damadhilluhu, na kuna kitabu fulani kimetajwa, nipate itminan, nipate amani, nipate utulivu ya kwamba kitabu fulani ninachokisoma, hizi fatwa ni za Saidi Sistani moja kwa moja na sio fatwa ambazo zimechanganywa, yani hazina uhalisia mle ndani. Kwa hivyo nikiamini ile risala na nikafanya kwa mujibu wa ile imani niliyoipata kwamba hii kweli inatoka kwa Said Sistani au kwa marji'i ninayetaka kumfuata, basi ibada zangu ni sahihi na Mwenyezi Mungu hawezi akaniadhibu kwa sababu nimefanya kwa yakini ya 100%. Haya ndio ambayo tumepanga kuyaeleza katika siku yetu ya leo na kueleza katika darsa yetu hii ya leo namba 2, na insha Allah tutakuja kuendelea kwa maelezo mengine kuhusu taklidi katika darsa zetu nyingine zinazofuata, na Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kukutana tena katika darsa hizi na ufuatiliaji uweze kuwa makini, kwa sababu haya mambo ndiyo ambayo yatakayotupeleka peponi kama tutatekeleza, na ndiyo ambayo hayatutupeleka peponi kama hatutekeleza haya ambayo tunazungumza, kwa sababu ni ibada ambazo zinahitaji ziwe na elimu na ziwe na masharti haya tunayozungumza, ambayo mojawapo ni hii taklidi ambayo tunaendelea nayo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.